Masuala mbalimbali ya kimichezo. Huyu hapa ni shabiki wa klabu ya soka ya Simba ambaye nitaanza kuzungumza naye hivi sasa masuala mbalimbali ya klabu hiyo, na atajitambulisha kwanza kwa majina, lakini pia baadaye tutazidi kusonga mbele na kile ambacho nitamuuliza. Swala zima ni usajili ndani ya klabu hiyo, lakini pia baadhi ya taarifa ambazo tunaziona, tumeona kwa upande wa klabu ya Simba kwa muda huu hapa kimya kimetawala kweli kweli. Karibu sana kwa majina yako kwanza kabisa.
Jina langu ni Frank Akile, shabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba. Sawa, swali la kwanza kabisa, pengine ulianza kushabikia lini timu ya Simba?
Simba ni kama kabila au dini ambazo tumezikuta. Kwa hiyo kwa upande wangu na mimi Simba ni klabu ambayo nilikuta kwenye familia yangu nilipozaliwa. Baba, mama walikuwa ni mashabiki wa Simba, kaka zangu na dada zangu walionitangulia. Kwa hiyo na mimi nikaingia kwenye mkumbo huo mpaka umri huu.
Sawa. Baada ya Simba kutawala kwa kuchukua ubingwa mara nne mfululizo kuanzia msimu 18 mpaka 21, tumeona baadaye wamepotea na mpinzani wake Young Africans akachukua nafasi hiyo. Pengine tuseme kwenye hali hiyo Simba imekwama au tuseme nini?
Tuwezi kusema imekwama kwa sababu mbio za ubingwa duniani kote ni kama mchezo wa kupokezana vijiti. Na mpira wa miguu huwezi kuwa bora miaka yote. Kuna mwaka wewe au kuna msimu fulani wewe unakuwa hauko vizuri, na sababu za kutokufanya vizuri haziwezi kuwa za kulingana au sababu haiwezi kuwa moja. Sababu zinaweza kuwa nyingi ambazo zinaweza kupelekea timu kushindwa kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo naweza kusema kipindi ambacho sisi tulikuwa bora, tulikuwa bora katika maeneo mengi. Kwa hiyo mahali tulipoteleza basi tulianguka kwa misimu hiyo, na mpinzani wetu akachukua hiyo hatamu akaongoza katika misimu hiyo. Naam.
Kwa muda huu hapa ndani ya Simba kuna taarifa nyingi kweli kweli. Baadhi ya mashabiki wenzako pia wakizungumza mengi kwenye swala zima la kuwalaumu viongozi wa Simba. Wewe kama shabiki unaungana nao?
Kwanza viongozi wanastahili lawama kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu siwezi kusema kwamba ni uzembe. Nasema wanastahili lawama kwa namna gani? Kushindwa kubeba ubingwa misimu minne mfululizo kwa timu kubwa kama Simba, hilo tayari, huo tayari ni udhaifu ambao viongozi walipaswa kuwajibika.
kwa timu kubwa,
Kwa wale ambao wapenda mpira au wenye nia njema na Simba wangepaswa kuwajibika kwamba tumeonesha udhaifu wa miaka minne. Kwa hiyo wangewajibika kwa namna yoyote kuonyesha kweli tumeguswa, lakini kitendo cha kuendelea kung'ang'ania kinajenga mashaka kwetu sisi mashabiki kwamba je, wanataka kuendelea kukaa pale kwa ajili ya kuiboresha Simba au ni kwa ajili ya maslahi yao binafsi? Kwa hiyo naungana mkono na wanaotaka viongozi wawajibike na kulaumu viongozi, kwa sababu ni hakika kuna makosa yanatokea, ndio maana tunashindwa kufikia malengo.
Sawa, nani apewe lawama kwa upande wa viongozi?
Lawama zinaweza kwenda kwa viongozi wengi, lakini kwa upande wangu kama shabiki lawama zinakwenda kwa mwenyekiti wetu wa Simba, kwa sababu yeye ndio anatuwakilisha sisi wana Simba wenye ile asilimia 51 ya umiliki wa klabu. Kwa hiyo yeye ndio tunampa kilio chetu. Kwa hiyo kama kilio chetu anashindwa kumsimamia mdhamini au wafadhili wakaweza kuweka hali sawa kwenye timu, basi sisi tunamlaumu yeye, ameshindwa kushinikiza wafadhili au wadhamini au kuisimamia timu kwa ujumla, kuanzia benchi la ufundi mpaka watendaji wake. Kwa hiyo sisi mashabiki tutalia na mwenyekiti kwanza kabla hatujajua upande wa mdhamini ana kasoro gani na changamoto gani zinapatikana kwake. Naam.
Msimu uliopita kwa upande wa ligi kuu, Simba ilikuwa ni msimu wa namna gani kwa upande wake?
Msimu uliopita ulikuwa mwanzoni ulikuwa ni msimu wa matumaini. Tuliambiwa timu inajengwa na tuliona hatua mbalimbali ambazo viongozi walifanya, lakini tulitumainia mambo yangekuwa mazuri. Hata kama sio mazuri, lakini kungekuwa na ile angalau tungepata kikombe chochote kama FA na nini. So far tulifanya vizuri kimataifa, lakini ndio maana huo upande hatuzungumzi sana. Tulitegemea kwenye ligi ya ndani kidogo tungekuwa kwenye ramani yetu. Kama sio kuchukua kombe la ligi, basi angalau kombe la FA la shirikisho tungerejesha, lakini kupoteza vikombe vyote imetuumiza sana. Kwa hiyo tunasema sio msimu wa mafanikio, ulikuwa matumaini na matumaini yaliishia pale mwishoni. Tukaona kumbe tumefanya kazi bure.
Sawa. Kuna baadhi ya thank you ambazo tayari zimetoka ndani ya Simba. Kwa wale ambao tayari wamekwisha kupewa mkono wa kwaheri, nani ambaye unaona pale angesalia ndani ya klabu ya Simba angesaidia kwa msimu unaofuata tofauti na wengine?
Kwa binafsi yangu mimi, kwa waliopewa thank you mpaka sasa hivi sioni ambaye alistahili kubaki.
Wakati mwingine viongozi wanapaswa kufanya maamuzi magumu kama hayo ambayo wanaendelea kuyafanya. Ni lazima kuna wachezaji lazima wapewe mkono wa kwaheri ili kupisha maboresho katika maeneo ya vikosi. Kikosi vyetu, iwe kikosi cha kwanza, kikosi cha pili, kwa maana ya timu kwa ujumla. Wakina Ngoma wote tumekuwa nao na tumeona udhaifu wao. Kwa hiyo wanastahili kupewa thank you. Na yeyote ambaye, mchezaji yote ambaye hata kama alikuwa hajaanza kupewa na klabu thank you, ametaka yeye aondoke, basi afunguliwe mlango, kwa sababu tutakapomng'ang'ania inaweza kutudhuru baadaye. Unaelewa eh? Kwa hiyo wanaweza kawa wanacheza bila morali, kuona kwamba nacheza tu nimelazimishwa na nini. Mtu acheze Simba kwa hiari yake kutoka moyoni. Yeah. Kwa hiyo wote hakuna mtu ambaye nasema alistahili kubaki au tutaumia, hapana. Bali maumivu hayo yanapaswa kuonekana kujibiwa katika usajili, kwamba tunaangalia nani atakuja kuziba pengo la nani. Na ubaya si mashabiki huwa tunaangalia majina, huwa hatujui majina. Kwa hiyo tunasikiliza ripoti za benchi la ufundi, huwa wanaenda kutufanyia kutuletea wakina nani, na tutawatazama performance zao viwanjani katika ligi mbalimbali. Sio kwa kuangalia zile performance za YouTube, hapana, kwa kuangalia performance za uwanjani. Kwa hiyo tunasubiri.
Baadhi ya waandishi wa habari wa mitandao ya kijamii sana sana kwenye taarifa ya usajili walivumisha sana taarifa ya Musa Bala Conte ambaye wao wakisema kwamba Simba ilikuwa inamhitaji kwa muda huu ambaye tayari klabu ya Yanga imekwisha kutambulisha na kuthibitisha uwepo wake ndani ya klabu hiyo kwa msimu ujao. Hili limekaaje kwa upande wako?
Unajua hili swala la usajili duniani kote au hapa Tanzania, nizungumzie kwenye mazingira ya Tanzania, ni swala la kipropaganda. Wakati mwingine timu inaweza ikatengeneza ushindani wa wanapoenda kumsajili mchezaji fulani, wanasema wanatengeneza ushindani na timu nyingine. Yaani wao wanajifanya Simba nao wanamtaka ili waonekane wametumia nguvu kumpata mchezaji yule. Lakini Musa Bala Conte halikuwa chaguo la kocha wa Simba. Ile ni propaganda iliyozaliwa Yanga kwamba nao wanamtaka ili waonekane wameshinda. Viongozi wametumia nguvu kubwa kumleta yule mchezaji, lakini si kweli kwamba Conte alikuwa ni chaguo la kocha. Kwa sababu nikwambie tu kwa nini sio chaguo la kocha. Simba mpaka sasa hivi imemtoa kiungo wa juu Ngoma, si ndio? Bado tuna kiungo wa chini ambaye ni Kagoma, si ndio? Kama first 11. Kwa hiyo katika eneo la namba 6 bado hatuna pengo hilo kubwa.
Haina uhitaji.
Halikuwa, yani ni kama ni mtu wa ziada kuja kumsaidia Ngoma. Na Conte ni mkabaji, si ndio? Kwa hiyo pengo lile unaliona kule Yanga ambako tunaarifiwa kwamba Khalid Aucho naye anakaribia kuachia. Kwa hiyo yeye ni kwenda kuziba pengo la kule, lakini sio pengo la Simba. Unaweza ukapima huo uhitaji. Kwa hiyo hizo ni propaganda tu, halikuwa chaguo la Simba. Na Simba wao kama wataona kuna haja ya kumuongezea nguvu Kagoma Yusuf, basi watafanya hivyo.
Sakata la Zimbwe Mohamed Hussein pia captain wa Simba kutajwa kuondoka na kutimkia ndani ya mpinzani wenu Young Africans. Hili pia limekugusaje? Kwa sababu mashabiki wa Simba wengi kweli kweli inaonekana kuumizwa na usajili huo na au sakata hilo pia.
Unajua this is football. Naelewa? Of course kama shabiki wa Simba unaweza kuumia kumuona Shabalala anaelekea upande wa Yanga, kama ataelekea upande wa Yanga inaweza ikakuumiza, lakini swala la Shabalala kuondoka Simba ni suala muhimu sana, limekuja kwa wakati. Kwa sababu gani nakwambia kwa wakati? Kashitumikia Simba misimu takriban 11 au zaidi, si ndio? Ni mchezaji ambao anatafuta changamoto nyingine. Kwa hiyo kuondoka Simba sio tatizo, labda tu ituume kwa sababu anaenda kwa mpinzani, lakini pia haimaanishi pengo la Shabalala haliwezi kuzibika. Pengo la Shabalala linaweza kuzibika kwa namna yoyote, wachezaji wapo wengi duniani na pengo lake linaweza likazibika. Hatumlaumu yeye kwa kumove, lakini kitu kingine pia yeye anaangalia maslahi, si ndio? Kama hakuridhishwa na kiwango cha pesa ambacho anapewa Simba na kuna klabu imempa kama ni Yanga au klabu nyingine, basi ana haki ya kwenda kutafuta malisho mengine kama mchezaji.
Sawa, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Mimi nafikiri kwa mashabiki wa Simba yani watu wawe na kauli moja. Yani kama tuna ulaumu uongozi, tuulaumu kweli kweli ili uwajibike, au kama tunavumilia basi tuwe tunavumilia, kwa sababu ndio maana tuna ile kauli yetu nakwambia nguvu moja. Yani tueleweke sasa hivi tunafanya nini. Kwa mfano viongozi wetu siamini kama hawaumii, hata kama wao ndio wana makosa mengi, lakini wanaumia, na nimeona wanafanya usajili wa kimya kimya wa chini, sio ule wa propaganda wa mitandaoni. Kwa hiyo tuweke imani basi kwa viongozi wetu, tusubirie